Halo.
Halo shoga yangu.
Shoga yangu, yaani toka nimeolewa sina furaha wala amani kwenye ndoa yangu. Yaani ndoa naiona kama ulingo wa moto. Kila siku mimi ni wa kupigwa na kufokewa, tena bila hata kosa. Yaani nashindwa hata nifanye nini.
Eh, shoga yangu, ukiona hivyo jua kuna mchawi kashapita kwenye ndoa yako. Siku hizi watu wakae kishamba kama hivyo, jiongeze shoga yangu.
Ndio maana nimekupigia simu wewe rafiki yangu, ili uweze kunipa mawazo nifanyaje.
Shoga yangu, hapo kuna mtu anacheza na mume wako. Yaani ameshamchota akili, yaani wewe hata ufanye nini hawezi kukusikiliza kwa chochote.
Kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu? Naomba unisaidie jamani.
Cha kufanya hapo ni kwenda kumtengeneza mume wako ili akae sawa, na kutumia namba ya mtaalamu wangu uende umweleze kila kitu, na usimfiche chochote, atakusaidia na mumeo atakuwa sawa, shida zote zitaisha.
Ndio maana nakupenda shoga yangu. Basi naomba unitumie hiyo namba sasa hivi, ikiwezekana niende hata sasa hivi.
Sawa shoga yangu, nakutumia sasa hivi, kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Sawa shoga yangu, ndio maana nakupenda.
Zawadi, leo nataka nimwite RJ, nimfanyie bonge la surprise, alafu kisha niombe kama nakupenda.
Are you serious my sister, leo kumtongoza mwanaume?
Sasa nafanyaje mdogo wangu? Sina jinsi. Inanibidi tu nimwambie kuliko kukaa na kitu moyoni.
Sawa, mimi yangu macho tu.
Sasa sikia nikwambie, naomba uvae upendeze. Akija sikukute ovyo, sije ukaniaibisha.
Sawa, hamna shida.
Ehe, bora nimekuona. Weye ndugu yangu, waishi maisha gani na nkeo?
Pemba, unamaanisha nini? Na maisha yangu mimi na mke wangu wewe na kuhusu nini?
Acha kuendekeza pombe Zizu, kwani pombe za kupa raha gani kwenye maisha yako zaidi ya kuharibikiwa tu na kufanywa mambo ya kipuzi puzi? Weye.
Hai Mpemba, ukitaka tugombane na kuvunjana heshima, basi endelea kuisema pombe yangu. Nalewa kwa pesa yangu mwenyewe. Kwani wewe umetoa yako mfukoni kununulia hiyo pombe? Tafadhali nakuomba, yaani kukia mimi zungumza mambo mengine kabisa, lakini sio pombe yangu, tagombana.
Nimeshuhudia nkeo huko akiingiza dume ndani, kaenda kukamiwa huko, wopo walewalewa.
Wewe umechanganyikiwa eh? Umechanganyikiwa ama mvuta bangi za mloga mzila? Yaani mama watoto wangu mimi, mke wangu mimi, wewe ama umefananisha?
Wewe Zizu, ina maana mimi nimechanganyikiwa, simfahamu mkewe.
Labda wewe umemwona mtu mwingine unamfikiria labda mke wangu mimi.
Nimemfananisha nkeo, si ndio? Nenda nyumbani utakuta nkamiwa huko.
Oh, kipenzi, mimi nimeshafika, mbona bado hujatoka tu? Fanya haraka basi, niko hapa nje.
Baya. Namuona kingondo wako yuko hapa. My sweetheart.
Karibu sana kipenzi changu.
Asante sana mpenzi wangu. Vipi, mbona huyu mshamba anatutolea macho sana? Shida nini kwani? Hajala leo au?
Achana naye. Nahisi labda atakuwa anataka kukuomba pesa ili kusudi akalewe. Maana yeye na pombe ni kama pua na mdomo.
Bro, tambua kuwa huyu ni mke wangu. Na sio mke wangu tu. Ni mke wangu halali wa ndoa ambaye nilikabidhiwa na wazazi wake wote kwa mikono miwili.
Unamuona huyu? Hivi una akili timamu? Ukanitaka mwenyewe. Una sababu ya kuzungumza na mimi, zungumza na mke wako vizuri bro.
Mke wangu, kwa nini unanifanyia haya yote? Kwa sababu sina pesa. Lakini bora nionyeshe kukupenda na kukujali. Na kama huyu angekuwa ni wa thamani, basi angekuja kwenu na kukufuata. Lakini kwa nini amesubiri mpaka mimi nikuchukue nikuweke ndani na aje? Au nakuongopea mke wangu. Ni kwa namna gani nakupenda na nakuthamini. Hawa ni watu wa mpito tu ambao wanakudanganya. Ila mimi hata kama nikawa nalewa, lakini mtu ambaye nakupenda kutoka moyoni. Hata kwa kulewa kwangu kunasababishwa na wewe mke wangu.
Sikiliza bro. Tena naomba unisikilize kwa makini, sio unanielewa? Huyu mwanamke unayemwona hapa, sijui mwanamke wako, mimi hilo silifahamu, lakini ninachofahamu mimi ni mpenzi wangu, sawa? Na laiti yeye kama angekijua na mwanaume ndani, asingenifuata mimi. Kwa hiyo kuna muda mwingine unajua mwanzo ulipokuja hapo unahitaji kuzungumza mimi, lakini nilikuwa nakutazama tu. Sijajua ni wapi naweza kukuanzia.
Hey babe. Achana naye. Tuendelee zetu na ratiba zetu za kwenda kulala.
Lakini ungeniacha ni mchane huu. Hovyo tu.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu Ken.
Vipi? Jessica yuko wapi?
Dada ametoka sio muda mrefu sana. Pia nadhani hatachukua muda mrefu atakuwa ameshawasili.
Ah, okay. Maana amenipigia simu muda si mrefu. Akaniambia kwamba ana shida na mimi nifike hapa nyumbani haraka iwezekanavyo. Sasa nashangaa unaponiambia kuwa katoka.
Usijali, hatachukua muda mrefu.
Ah, Zawadi. Naweza nikapata maji kidogo?
Ah, usijali.
Zawadi, wewe ni mrembo sana
Ambacho tutakwenda kukiongea hapa. Tuniwie radhi kama nitakukwaza ama nitakukosea. Zawadi, kumpenda mtu sio dhambi, kwa sababu kupenda sio dhambi, na kama kupenda ni dhambi, basi mimi niko tayari kuipata hiyo dhambi kwa ajili yako. Mapenzi ni ahadi, nami nipo tayari kukuahidi. Zawadi, mapenzi nilionayo juu yako ni ya kipekee sana. Uwepo wako katika huu ulimwengu unanipa nguvu na matumaini ya kuamini kuwa endapo utakuwa wangu, basi naamini utanifuta machozi na kunifanya kuwa bora kuliko jana. Zawadi, nilipotoka ni mbali sana na nimeona wengi wazuri wenye sifa kede kede, lakini hakuna hata mmoja aliyenipendeza. Tafadhali, tafadhali, naomba uniamini. Zawadi, wewe ni mzuri wa sura na imani hata na tabia yako pia. Macho yako, mdomo wako ndivyo vinavyonipendeza zaidi. Elewa kuwa mimi ni mgonjwa wa mahaba na penzi lako pekee ndio tiba yangu. Nakupenda sana Zawadi. Please, naomba uniridhie niwe wako. Zawadi, sorry, mimi naomba nikuache kwa sasa, lakini dada yako akirudi mwambie nilikuwepo hapa.
Si pombe mimi kwa kupenda, bali nina mengi sana ndani ya moyo wangu. Nifanye nini mimi ili mke wangu wa
Hivi wewe mwanaume, hayo makelele yako yote hapa nje unampigia nani? Naomba unisikilize. Yaani mimi kiufupi nimekuchoka na nimechoka kila kitu kutoka kwako. Ninachokitaka hapa, ukiona nimelala asubuhi ya alfajiri, ikute talaka yangu mezani.
Karibu mme wangu, pole na kazi.
Asante. Habari ya kushinda?
Salama.
Leo umepika nini? Na shemeji yako yupo wapi?
Nimepika ugali na mchicha uliobakia jana. Na kuhusu shemeji bado hajarudi kazini.
Ina maana sasa hivi mundani sisi tumekuwa kula mchicha kama mbuzi, sio? Yaani wewe. Yaani huwa naacha pesa ya wiki nzima humu ndani. Lakini kila nikirudi nakuta vyakula vya ajabu ajabu tu. Nisikilize wewe mwanamke. Naona kwa sasa nakuchekea sana. Kuanzia leo humu ndani kila mtu atakula anapopajua. Hakuna kupika tena humu ndani, mpumbavu.
Lakini baba yangu.
Hakuna cha lakini, nadhani tumeelewana vizuri.
Vipi Shana? Mbona kama makelele mnazozana?
Amna tu Shem, nilikuwa naongea na ndugu yako. Si unamjua kwamba hawezagi kuongea taratibu.
Ah, okay, kwa hakuna tatizo eh?
Hakuna tatizo Shem, wewe kuwa tu na amani.
Hakuna tatizo ndugu yangu. Vipi masuala ya kazi yanaendaje?
Namshukuru Mungu, mambo yanaendelea mdogo mdogo tu. Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa Shem.
Utafanya kama nilivyokuambia. Baby. Hi. Sweetie.
Yes, babe.
Njoo nakuomba mara moja.
Niambie kipenzi changu.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Unataka maji ya baridi au ya moto?
Na imani ya moto ndio yatakuwa mazuri zaidi.
Okay.
Shukrani.
Nikuongezea au yanatosha?
Hapana, yanatosha.
Naona leo uko busy sana. Oh. Vipi? Nikuongezee maji?
Niambie basi, uko sawa? Baby. Shida nini mwanangu? Shem. Mume wangu. Shem. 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 Mume wangu. Mume wangu. Kunambi. Kunambi. Shem. Shem. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kunambi! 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 Kunambi baba. Kunambi. Sweetheart. Baba. Shem. Mume wangu. Kunambi. Kunambi. Shem.
Nini shida?
Kunambi.
Oa.
Kunambi.
Oa.
Baba. Baba, sweetheart. Habi. Tumpeleke hospitali.
Amekufa.
What? Kunambi!
Kwa nini kila siku nimekuwa mtu wa kuteswa na mapenzi? Kila ninapopenda nakutana na mauzauza tu. Sasa raundi hii kwa Rajay siwezi kukubali kabisa. Hapa inabidi nifanye maamuzi magumu ili kuilinda furaha yangu. Maamuzi ambayo yatanipa furaha kwenye maisha yangu yote.
Naomba unisikilize kwa makini sana we mwanaume. Kama Kukuvumilia, nimekuvumilia sana. Kila uliponikosea nilijitahidi sana kukusamehe. Kuna vingine ulivifanya vya kunikwaza, lakini nilionyesha kama sijakwazika. Kiufupi mimi sasa hivi maisha yangu mimi na wewe yanaishia hapa. Unapokuja nyumbani kunichukua kwetu, ulileta barua, wazazi wangu wakaipokea, wakaisoma, wakakupa tena majibu. Na hata wakati unaleta mahari vile vile uliandika maandishi yako ya kuomba ulete mahari. Sasa leo unachokihitaji kutoka kwako baba yangu ni kitu hiki kimoja. Ninaomba talaka yangu. Kama unavyoona hilo karatasi ni jeupe, halina andishi hata hili. Lakini ninachokihitaji ni neno tu, tumeachana mimi na wewe.
Lakini mke wangu, mimi mbona bado nakuhitaji, tuendelee kuishi pamoja. Mbona umechukua maamuzi ya ghafla hivyo? Mimi mbona nakupenda na bado nahitaji tuishi wote pamoja.
Hivyo na akili wewe, au ni mwenda wazimu? Aliyekwambia kwamba mtu anakula kwa neno la kupenda nani? Kwa hiyo wewe kila siku usema unanipenda ikiwa hunihudumii. Hivi kwa mfano ningekuwa na mimi ni mwanamke wa kubweteka au wa kushinda vilabuni kama wewe, ningekuwa na mwili huu, ningekuwa najua kuvaa hivi. Si mimi mwenyewe kila siku ningekuwa navaa kama manyambo manyambo yako. Baba, naomba tusipotezeane muda. In short, wewe umeshindwa kunitunza, umeshindwa kunilea. Sasa ndoa siku zote inavunjika. Leo navunja ndoa.
Mimi sijakuchoka mke wangu. Basi naomba unisikilize. Na kuahidi nitabadilika. Sitokunywa tena pombe. Na kuomba mke wangu usiniache.
We. Tena naomba aka mdomo waka. Sahau kabisa kwenye swala la kwamba mimi kuniita mke wako. Umeelewa? Mimi sio mke wako. Unanielewa? Yaani ninaomba uniandikie hiyo talaka. Ninachokitaka ni hicho tu. Kwani hujanielewa? Umeshindwa kubadilika miezi 7, miezi 8, si niseme mwaka mzima, utabadilika kwa siku moja? Baba, naomba talaka. Tenda kujazia watu sasa hivi. Naomba talaka yangu. Yaani wazazi wangu nyumbani wanajua wewe mtoto wetu huko nyumbani anakula vizuri, kumbe angejua mimi kila siku nalala sehemu ya matapishi. Wewe hujachoka? Mimi mwenzangu kulala kwenye matapishi nimechoka. Tena naomba uniandikie mwandiko mzuri, herufi zionekane. Yaani hata mshenga anapompelekea hiyo barua kabisa aone kweli maandishi yamesomeka. Nataka talaka yangu. Mnajua kutaka kuoa tu wanawake lakini kuwatunza hawawezi. Mwanamke anashindwa hata kula, kila siku unazidi kukonda. Hivi kwa mfano mimi ningesema na mimi nishinde kilabuni kama wewe, ningekuwa najua hata kuvaa kiviwala hivi. Bwana fanya haraka. Wewe na maisha marefu.
Mbona umechelewa hivyo? Nimekusubiria sana.
Usijali, nimeshafika. Niambie.
Okay, sawa. Unatumia kinywaji gani?
Sijisikii kutumia kitu chochote. Niko poa.
RJ, katika hii dunia vipo vitu vingi sana vya kufurahisha na vya kuumiza pia. Lakini nasikitika sana kuona kitu kinachoumiza kwenye ulimwengu ni mapenzi. Hasa pale unapompenda mtu na yeye kutokuona hisia zako.
Nakuelewa, lakini bado sijatambua pointi yako husika hasa ni nini.
Binadamu wote tumeumbwa na moyo mmoja na hisia moja. Utofauti wake ni jinsia moja kutokupewa thamani kuonesha hisia zake kwa jinsia nyingine. Najua ni ngumu sana kunielewa hiki kitu ninachozungumza hapa. Mpaka sasa unaona nini kwenye macho yangu?
Sijaona chochote.
Naomba usinifikirie vibaya kwa hili nitalokuambia. Kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu juu yako.
Ukweli usiopingika tena bila kudanganya moyo wangu. Raji, I love you.
Jessica, asante sana kwa kuonyesha moyo wa kunipenda, ila siwezi kuudanganya moyo wako wala moyo wangu pia, na wala sio vibaya kuonyesha hisia zako juu yangu, ila tu Zawadi, mapenzi nilionayo juu yako ni ya kipekee sana. Uwepo wako katika huu ulimwengu unanipa nguvu na matumaini ya kuamini kuwa endapo utakuwa wangu, basi naamini utanifuta machozi na kunifanya kuwa bora kuliko jana. Jessica, hapana, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe.
Kiukweli leo leo mfisi au wanasemaga kwamba mbuzi kafia kumuuza supu.
Siku zote wanakuambia kitu kimoja kwamba hata kama hujui kusoma ila picha tu inaweza kukupa jibu kamili ya kile kitu ambacho unakitazama. Rashidi, ina maana vile vyote tulivyokuwa tunaongea mimi na wewe babangu, kumbe ni ubatili mtupu. Yaani unashindwa hata kutafakari nimefanya mangapi kwenye ndoa yangu, nimemuumiza mara ngapi mwanaume wangu. Ukizingatia hilo alikuwa ni mwanaume wangu kabisa wa ndoa, niliyofunga naye ndoa kabisa, lakini nilikuwa naruhusu nifanye mapenzi na wewe, ingali hata kama mwanaume wangu yupo, mimi sijali chochote. Yote ni kwa sababu nakupenda. Sio hilo tu kinachoniumiza zaidi.
Sikiliza baby.
Ninapokuambia muda huu nimetoka kudai talaka kwa mume wangu na amenipatia, ili mradi tu nije niishi na wewe mwanaume wangu unayekupenda. Sasa ndo nimefanya nini Rashidi? Ah? Rashidi, babangu ndo malipo yako, si ndio kwangu?
Sikiliza mwanamke, kiukweli nimechoka ngonjera zako. Kama huna mada nyingine ya kuweza kuzungumza, geti lile pale mwagika. Nakwambiaje, ondoka.
Mpenzi wangu, usifanye hivyo.
Subiri kwanza, subiri. Sikilizeni niwaambieni vipenzi vyangu, sawa? Mimi nafikiri tayari nimesha waingizia pesa zenu kwenye simu. Kwa hiyo mnaweza kwenda. Next time kama nikiwahitaji nitawapigia simu, sawa? Au kuna tatizo nyingine? Hamna tatizo. Asante sana.
Bye.
Okay, bye.
Bye.
Mtoto huyo.
Rashidi, mbona unaongea kiurahisi sana wewe? Nawezaje kuondoka ikiwa najua kabisa ni mpenzi wangu?
Hivi Kiswahili kwako ni kigumu, si ndio? Nimetoka kuzungumza nini hapa? Nimekuambia uondoke, unachokihitaji kutoka kwangu ni kitu gani labda? Kwani mimi nilikukuta kwa nani? Si ulikuwa kwa mumeo? Rudi kwa mumeo.
Ah, mimi naenda wapi? Kwa tayari nimeshachukua talaka. Mimi naenda wapi sasa?
Ushachukua talaka, si ndio? Safi sana.
Saidi.